Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuazima pumzi, lakini pia kutupa fursa tukaweza kujumuika mahala hapa tukiwa na lengo moja tu la kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ili apate kututatulia shida zetu, kwa sababu adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea lile balaa ambalo limemshukia, iwe balaa limeshuka kwenye afya au limeshuka kwenye uchumi au limeshuka katika ndoa au katika kazi au katika mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea balaa ambalo limemshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Na kama tusemavyo siku zote, matatizo yako katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote anayejua kesho atafikwa na nini au baada ya kutoka hapa nini kitakachomfika. Hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiye mpangaji. Kinachoweza kuyaondosha haya mabalaa tusiyoyajua ni wewe kukaa kitako kama hivi, ukanyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo unayoyajua na yale usiyoyajua, kwa sababu yako matatizo ambayo unajua yamekushakushukia, ina maana umefahamu baada ya kuwa yameshuka, lakini yako mengi ambayo hayajashuka, lakini huenda yamepangwa ya kushukie. We hujui, maskini ya Mungu. Kitakachokusaidia wewe ni dua tu.
Hakuna kitu kingine. Na ndiyo maana tumetangaziana ya kwamba leo tutakuwa tuna dua kubwa, ambayo dua hii imegawanyika katika vipengele saba, kama ambavyo tumegawiana mafusho saba. Tulisema fusho la kwanza litaendana na dua ya kwanza, ambapo inaitwa ni Haikalul Awwal. Dua yetu ya kwanza itaendana na fusho la kwanza, inaitwa Haikalul Awwal. Tutaanza kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninaikinga na kuilinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha kinachofuatia ni maneno ya Ayatil Kursi. Huo ni mlango wa kwanza ambao utaendana na fusho la kwanza siku ya leo. Na bila shaka kila mmoja jana tulimpatia yale mafusho saba. Lakini mlango wa pili unaitwa Haikali Duumi. Na wenyewe unaanza kwa kusema uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninailinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha yanafuatia maneno haya, idh qalat imra'atu Imran, kumbukeni aliposema mke wa Imran, rabbi inni nadhartu ma fi batni muharraran, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeweka nadhiri hiki kiumbe kilichoko tumboni mwangu nitakiacha huru kwa ajili ya kutumikia dini yako. Innaka anta samiul alim, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni msikivu uliye mjuzi. Pia kuna aya zinazofuatia mpaka mwisho. Huu ni mlango wa pili ambao utaendana na fusho la pili, fusho ambalo bila shaka tumeligawa jana kwa wale waliohudhuria. Lakini mlango wa tatu pia unaanza kwa kusema uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninaikinga nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha inafuatia ile aya ya mwisho katika surati al-Baqara ambayo inatumika sana kuwasomea wale walosibiwa na uchawi, kuwasomea wale wenye mashaitani. Na mashaitani wakisomewa hii huwa wanalalamika sana na kupiga kelele, na kama hakutoka kwenye mwili huwa anaangamia akiwa ndani ya mwili. Huu ni mlango wa tatu, uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninajilinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni wa juu aliye mtukufu. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa rasulihi kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli ila akhiril aya. Lakini mlango wa nne unaitwa Haikalu cha Harum, pia una fusho lake na tumeligawa jana. Fusho lenyewe pamoja na dua yake, uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninailinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha yanafuatia maneno haya, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa.
Aya hii inatumika sana kuondosha matatizo. Yaani ukisikia mudhadatu lilhayawi, aya ambayo haija specialize kuondosha matatizo maalumu, inayoondosha matatizo yote ni aya hii. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie umati wako imekuja haki na batili imeondoka, hakika batili ni yenye kuondoka. Sasa uchawi ni batili, mashaitani wa kijini wanaotutesa ni batili, hasadi za watu zilizotusibu ni batili, vijicho vya watu vilivyosababisha madhara kwenye afya zetu, vilivyosababisha madhara kwenye biashara zetu, vilivyosababisha madhara kwenye ndoa zetu pia ni batil. Sasa Allah anasema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Batil ni yenye kuondoka tu. Aya hii hutumika sana kuondosha matatizo, lakini pia inafuatiwa na aya Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani tumeiteremsha hali ya kuwa ni ponyo na ni rehma kwa wale wenye kuamini. Ndio maana siku zote huwa tunasisitiza iman. Ukiamini maneno ya Allah yanakufaa haya, kwa sababu ni ponyo na ni rehma. Hili ni fusho la nne hili, yani ni dua, ni mlango wa nne, lakini pia kuna fusho lake. Na jana inshallah tumegawa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mlango wa tano, uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninajilinda au ninailinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha baada ya maneno haya inafuatia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Haya maneno aliyatumia Nabii Zakaria, akasema Mola wangu, mgongo wangu umekuwa dhaifu na kichwa changu kimeota mvi, na mimi sikuwa katika kukuomba wewe ni mtu muovu Mola wangu. Maanake kafikwa na uzee, hana mtoto. Sasa yuamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mjalie mtoto. Unafikiri ilipita muda ndio kazaliwa Yahya. Sasa maneno haya wanawazuoni wanasema ukiyatumia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida yoyote ulionayo, uwe umeelemewa na mazito ya uchawi, mazito ya kishaitani, hasadi na vijicho, ukayatumia vizuri maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuvusha. Maneno haya na maneno mengine yamepatikana kwenye mlango wa tano, ambapo pia yameambatana na fusho katika yale mafusho saba tuliyogawa jana. Lakini mlango wa sita unaitwa Haikal Shathum. Pia na wenyewe una maneno yanayosema uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninailinda nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ni suratul Jinni hii. Hii inawanusuru wale majini wema tu, lakini shaitani yoyote wa kijini, jini yoyote muovu, ikitumika vizuri hii hawezi kupata nusra. Lakini pia imeungana na maneno mengine, na huu ni mlango wa sita, na jana tuliligawa fusho lake la sita. Lakini mlango wa saba Unaitwa Haikal Haftum, ambapo unaanza uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim, ninaikinga nafsi yangu kwa Mwenyezi Mungu aliye wa juu aliye mtukufu. Kisha yanafuatia wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Hii aya bwana ni mujarabu kweli kweli katika kuondosha hasadi na kuondosha vijicho. Tena wana wachuoni wanasema aya hii ikiandikwa kwenye nazi saba, yani iparue ile nazi kisha andika aya hii, halafu isomee aya hii milango yote saba. Kila unapomaliza kuisomea nazi moja, wewe ivunje kwa manuizi, lakini yale maji ya nazi yakinge kwenye chombo maalum. Chukua nazi nyingine isomee hizi haikalu saba hizi, ukimaliza ivunje ile nazi kwa manuizi, maji yake yatunze. Fanya hivyo mpaka zitakapokamilika nazi zote saba. Tena wanawazuoni wanatuambia hata kama mtu anaishi Marekani, mradi yeye kule awe hadhiri, na wewe ukifanya hivyo, kisha baada ya hapo muagizie yale maji akayatumie. Tunaambiwa sayushfa wa in kana baida, ataponywa hata kama yuko mbali. Lakini kinachotumika ni nini? Aya hii, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Wanakaribia wale waliokufuru kukutelezesha ya Muhammad kwa macho yao, kukuhusudu pindi wanapousikia utajo, na wanasema hakika ya Muhammad ni mwenda wazimu, na haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Wanawazuoni wanasema la yuzliqunaka bi absarihim, maana yake yahsudunaka, wanataka wale waliokufuru kukuhusudu. Na siku za nyuma tuliongea tukasema husda ndiyo chanzo cha matatizo yote haya unayoyaona. Kwa kuwa husda ndiyo chanzo cha matatizo yote haya, na ndiyo maana aya hii ikahusika kwenye kuondosha matatizo yote. Hivyo basi, huu ni mlango wa saba tutakaosoma leo, lakini pia kuna fusho lake la saba ambalo jana kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala tuligawa. Lakini fusho limeambatana na dua maalumu ambalo dua hii maneno yake huitwa ni fusho la Ummu Subiani. Yaani katika haya mafusho saba, kila fusho mojawapo ndani yake kuna talasimu ambayo inaitwa ni fusho la Ummu Subiani. Na tulielezea fusho hili lilipatikana vipi, tulielezea. Na redioni tumezungumzia umuhimu wake, na tukasisitiza tukawaeleza watu wafike Jumamosi, fusho hilo litagawiwa. Lakini leo kuna sura nyingine ambazo sikuziona jana. Hao ndio wapuuzia mambo. Wewe ukiambiwa fika jioni uweze kupatiwa jambo muhimu kama hili, wewe fika. Mimi siwezi kutoa kitu ambacho hakina faida kwako wewe. Kila ninachokitoa kina faida na kina mrejesho. Hizi operation tunazoenda nazo, watu wengi wamekuwa wakileta mrejesho na ushuhuda ya kwamba zinawasaidia sana. Labda wewe tu na nafsi yako ufanye upuuzi, lakini kama utashiriki katika operation hizi kwa dhati ya moyo na kwa ikhlasi nia, wallahi huwezi kutoka patupu. Sasa katika haya mafusho saba tumeweka ndani yake talasim ambayo ni fusho la Ummu Subiani, na tulieleza ya kwamba fusho hili lilipatikanwa vipi.
Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi alayhi salam, siku moja alikuwa safarini, na safari yake ilikuwa inahusisha baina samai wal ardi, baina ya mbingu na ardhi, angani huko. Mbele yake alikuwa ametangulia malaika Jibril alayhi salam, na nyuma yake alikuwa malaika Israil, kuliani kwake alikuwa malaika Mikail, na kushotoni alikuwa malaika Israfil. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha hivi hivi kwenye hiyo safari, kwa sababu kwenye hiyo safari alikuwa anakumbana na vitu vya ajabu, vitu vya hatari. Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea bodyguard minal malaika, katika malaika. Nabii Suleimani alipokuwa katika safari hiyo, tunaambiwa ghafla alikutana na bibi kizee, nashiratun sha'ruha. Bibi kizee yule nywele zake zilikuwa timtim, fatihatun famuha, masaa 24 kinywa chake kiko wazi kama vile anataka kumeza kitu hivi. Rafi'atun yadaiha, kanyanyua mikono yake kama anataka kukwarura kitu hivi. Mahdudatun aniyabuha, meno yake ni makali mno, tena yametokeza nje ya mdomo. Musfiratun asnanuha, tena meno yake ni ya manjano. Yakhruju min baini asnaniha niranun, kunatoka katikati ya meno yake moto. Wa min anfiha dukhanun, na puani kunatoka moshi. Tabhathu al-ardha biadfariha, akitembea ile ardhi inatifuliwa kulingana na ukali wa kucha zake. Wataqta'u shajarata biaswatiha, akizungumza ile miti inakatika yenyewe kwa ukali wa sauti yake. Ainaha kalbarqi alkhatifi, macho yake namna yanavyomemetuka ni kama vile umeme wa radi, vile radi inavyokuwa inapiga vile. Wa sautuha karradi, lakini akizungumza ukali wa sauti yake ni kama vile ukali wa sauti ya radi pindi inapokuwa inapiga. Nabiyullahi Suleimani ibnu Daudi anasema fataajabtu minha, nikamshangaa sana bibi kizee yule. Nabii Suleimani kakutana na mambo mengi ya ajabu, lakini ikifikia hadi anakuambia alimshangaa, ina maana yule alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana, hajapatapo kuona mfano wake. Nabii Suleimani anasema fataajabtu minha, nikamshangaa sana yule bibi kizee. Thumma altafattu ilaiha, kisha nikamgeukia. Wa qultu laha, na nikamuuliza, man anti ayatuha almal'una, wewe kiumbe uliyelaaniwa ni nani wewe? A anti minal jinni am minal insi, je wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Maana yake haeleweki, upande ni binadamu, upande ni jini, yani haeleweki. Anamwambia fa inni lam ara fi tariqi au hasha minki mandhara, hakika mimi sijawahi kuona katika safari zangu ninazosafiri kiumbe mbaya, kiumbe mwenye kutisha kama mfano wako wewe. Wewe ni nani? Pale pale yule bibi kizee akamjibu Nabii Suleiman akamwambia, ana Ummu Subiani, mimi ndiyo yule jini ninayeitwa Ummu Subiani, musallatatu ala bani adama wa banati Hawa, nimesalitishwa mimi kuwafanyia uovu, kuwafanyia ubaya binadamu na watoto wa Hawa. Yaani huyu jini ndiye anayeongoza kutumiwa na wachawi, kuingiza uchawi kwenye miili yenu, kuingiza uchawi kwenye majumba yenu, kuingiza uchawi kwenye maeneo ya biashara, kuingiza uchawi kwenye mashamba. Huyu ndiye anayeongoza. Yaani ukisikia yule jini ambaye ni hadimu sihri, Kazi yake yeye ni kutumikia uchawi, ndiyo huyu. Yeye mwenyewe yuwamjibu Nabii Suleimani, anamwambia ana Ummu Subiani, mimi ni yule jini Ummu Subiani, musallatatu ala bani Adama wa banati Hawa, nimesalitishwa mimi kuwafanyia uadui binadamu na watoto wa Hawa. Nabiullahi Suleiman ibn Daudi akamwambia, mimi sikuachii wewe. Akamwambia, la uqayyidannaka bilquyudi alhadidiya, nitakufunga zile pingu za chuma. Wa uskinannaka fi qa'ri albahri, na nitakwenda kukuweka kwenye kina cha bahari, kwenye lindi la bahari kule chini. Wa asubu alaiki birrisasi, kisha nikumiminie risasi. Wa aghliqu alaika, na nikufungie kule. Wa uhajibannaka an bani adama wa banati Hawa, ili mimi niepushe shari yako kwa watoto wa Adam na watoto wa Hawa. Huyu ni jini wa hatari sana. Nabiullah Suleimani alikasirika sana. Huyu jini akalia sana, akaomba msamaha, asamehewe. Nabii Suleimani akamwambia, mimi sikusamehe wewe mpaka unipe ahadi ya kwamba hutowasogelea bani Adam, hutowatesa bani Adam. Lakini kama haukunipa ahadi, mimi siwezi wewe kukuachia, lazima leo utakuwa mwisho wako. Lakini kabla ya kunipa hiyo ahadi, nataka uniorodheshe kitendo kimoja baada ya kingine ambacho umekuwa ukiwatesa binadamu. Kwa sababu yule kakamatwa na Nabii Suleiman, na Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimpa ufalme, kampa utajiri, kampa elimu, anamiliki vyote. Miongoni mwa vile anavyomiliki na hawa mashaitani wa kijini alikuwa anawamiliki. Sasa yule hakufurukuta, akaanza kusema yale ninayowafanyia binadamu, kwanza kabisa fa adkhulu buyutahum, mimi huwa naingia kwenye majumba yao. Fa asihu fihi siyaha diki, nikifika mle ninawika kama vile anavyowika jogoo. Juzi tulisema hizi sauti ukiwa na masikio manne utasikia. Yaani ikiwa una maarifa fulani, una nguvu fulani utasikia. Sisi tunaoingia kwenye majumba ya watu kwa ajili ya kwenda kufanya visomo huwa tunakumbana na vitu vingi, tunasikia vitu vingi sana, vitu ambavyo mtu wa kawaida akisikia hawezi kuwa katika hali ya kawaida. Maana mtu paka anakuita nyumbani kwake ukamfanyie kisomo, kishaona mauzauza ambayo yanaonekana. Sasa yapo ambayo hayaonekani, labda wewe umejaliwa masikio manne, yaani una nguvu ya ziada. Sasa huwa sisi tunaona maajabu sana kwenye majumba ya watu. Sasa anasema miongoni mwa kazi ninazozifanya mimi, adkhulu buyutahum, ninaingia kwenye majumba yao, fa asihu siyaha diki, nikifika ndani ya nyumba ninawika kama vile anavyowika jogoo. Wa anbahu fihi nabha alkilab, lakini huwa nabweka kama vile mbwa anavyobweka. Na mara nyingi mashaitani wa kijini huwa wanajifananisha na mbwa mara nyingi sana, na hasa hasa mbwa mweusi. Ndio maana Mtume alisema kalbul aswadu shaitan, mbwa mweusi ni shetani. Sasa ukisikia vilio vya mbwa, tena mbwa wanalia milio isiyokuwa ya kawaida, jua ni mambo haya. Kuna mama mmoja alinijia mimi akaniambia, shekhe, mimi nimelala usiku wa jana, nimeota nakimbizwa na mbwa, kila nikigeuka yule mbwa namuona ananifuata. Alivyonikaribia nikageuka kutaka kujihami, yule mbwa akanirarua sehemu ya tumbo. Alivyonirarua tu shekhe, nimeshtuka kutoka usingizini, nikamsikia mbwa anabweka kwenye dirisha langu, lakini hapo hapo tumbo likawa linanikata sana. Kujitazama tayari nimeingia kwenye siku zangu. Nikamwambia yule mama, Yule si mbwa yule, yule ni khadimu sihiri, yule ni jini anayetumiwa na wachawi kwa ajili ya kuingiza uchawi katika miili ya binadamu. Na yule hatokuwa jini mwingine isipokuwa atakuwa ni Ummu Subiani. Na alipokurarua kwenye ndoto ndio kafanikiwa kuingizia sumu za kichawi. Tulihangaika na yule mama miezi mitatu, anaingia bleed mfululizo miezi mitatu. Ina maana ni sihiri aliyowekewa kwenye female reproduction system, ikaenda ikaharibu kabisa hormone maalum, akawa na tatizo la hormone imbalance, akaingia bleed miezi mitatu, tunahangaika naye. Sasa sauti za mbwa wakati mwingine si nzuri. Sasa Ummu Subiani anamueleza Nabiyullahi Suleiman, anamwambia nikishaingia kwenye majumba yao, anbahu fihi nabaha alkilab, ninabweka mfano wa majibwa vile yanavyobweka. Na hizi sauti huwe na masikio manne, wakati mwingine huzisikii. Wewe umekaa ndani ya nyumba, kumbe kuna majibwa humo, mashaitani ya kijini yaliyojifanisha na majibwa yanabweka ndani ya nyumba, we hujui. Mamangu we nyamaza, hata kama unasikia. We nyamaza, hapa tunafanya semina. Lakini Ummu Subiani akasema wa aj'u rujuu rathauri, nikiingia kwenye majumba ya watu huwa ninaunguruma kama vile ng'ombe anavolia. Wa anhaqu nahaqa alhamir, na ninatoa mlio kama wapunda. Na Mwenyezi Mungu anasema inna ankara alaswati la sautu alhamir, sauti linalokera na kuchukiza kuliko sauti zote ni sauti ya punda. Wewe tazama kiumbe mpaka anaiga sauti ya punda, si mchezo bwana. Maana sauti zinazochukiza kuliko sauti zote ni sauti ya punda. Wa asfiru fihi sufra thuban, na ninapiga miluzi kama vile nyoka wanavolia. Si ushasikia nyoka wanavolia eh? Unaweza ukakaa ndani ya nyumba ukasikia mlio wa nyoka, lakini ukimtafuta nyoka ndani ya nyumba humuoni. Kumbe tayari huyu ni Ummu Subiani, anatumwa kutumikisha uchawi kwenye nyumba yako, lakini pia katika mwili wako. Kisha akasema wa atamathala lahum bikulli al-amthali, na ninapowaingia binadamu ninajifananisha kwao kwa kila aina ya mifano mibaya. Yaani huyu akishakuvaa anajifananisha kwako wewe kwa kila aina ya mifano mibaya. Wewe unaweza ukajitazama kwenye kioo ukajiona mzuri, ukajitazama kwa mbele ukageuka na kwa nyuma, unajitazama unasema mashallah, mimi ni malkia. Lakini wengine wanakuona wewe ni zimu, wanakuona wewe ni kituko. Ndio utakuta mbona mimi siolewi, wananiogopa nini hawa? Na watu wanapiga mfano, binti yule mashallah, lakini hana bahati ya kuolewa. Ummu Subiani anasema wa atamathala lahum bikulli al-amthal, ninajifananisha kwao kwa kila aina ya mifano mibaya. Utadharauliwa wewe, utakosa thamani katika jamii, na hata kama umeolewa mume atakuchukia, atakuona kituko. Wa atamathala lahum bikulli al-amthal, anajifananisha kwako, anajisawirisha kwa kila aina ya mifano mibaya. Wa aqidu al-arhama, akamwambia na mimi ndiye ninaifanya kazi ya kufunga vizazi, wanawake hawazai. Wa aqtulu al-aulada, na ninaua watoto wadogo. Wa hum la ya'rifunani, na wao hawanijui. Wa ajiu ila almar'a, ninamwendea mwanamke, ninaingia katika female reproduction system. Aqidu rahma, na kifunga kile kizazi chake. Wa ufsiduha, na ninakiharibu kabisa. Fayakunu aqiran, anakuwa tasa. Hii ni kazi anayoifanya Ummu Subiani. Lakini pia huwa naingia kwenye male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa akina baba. Nikishaingia kule ninafyonza wale spermatozoa, wale viumbe wenye mikia mikia wanakuwepo katika sperms za mwanamume, yeye anawafyonza. Kwa hiyo mwanamume akishiriki tendo la ndoa na mkewe, zile sperms zinakuwa hazina uwezo wa kulirutubisha yai. Ndio unaambiwa huyu mwanamume hazaagi huyo.
Kazi hii inafanywa na Ummu Subiani. Anasema ninaingia katika biashara za watu, uakisu tijaratahum, ninazipindua biashara zao kuzifanya ndivyo sivyo. Mtu atafungua biashara yake min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka alfajiri inachomoza mpaka jua linazama, hakuna anachouza. Kazi hii inafanywa na Ummu Subiani. Lakini pia ninakwenda kwenye ardhi ambazo watu wanatarajia kulima mazao, wa ansifuha, ninazipuliza zile ardhi. Nikishazipuliza, fala yanjah biha zar'un, ile ardhi haiwezi kufanikiwa kuotesha mazao. Unalima, lakini ukifika wakati wa kuvuna hakuna unachovuna. Lakini akasema mimi ndio ajiu ila al-atfali, ninawaendea watoto wadogo, imma wanapokuwa kwenye matumbo ya mama zao ninawatia ulemavu. Ndio unakuta anazaliwa mtoto hali ya kuwa ni mlemavu. Alipofika mahala hapa, Nabii Suleiman kamtia bakora yule, kwa sababu kakasirika sana. Kumbe tunapata walemavu kwa sababu yako wewe, mimba zinaporomoka kwa sababu yako wewe. Kamtia bakora yule, kaomba, kalia, kanyenyekea. Nabii Suleimani sasa akamwambia, hebu niahidi hutowafanyia tena madhara wana wa Adam na watoto wa Hawa. Yule jini akasema, kwa yule atakayeilinda nafsi yangu kutokana na mimi sitomkaribia. Kwa yule ambaye atakayeilinda nafsi yangu kutokana na mimi sintomkaribia. Nabii Suleiman akamuuliza anailinda vipi? Akamwambia, nitakufundisha maneno, waambie maneno hayo umma, wafuasi wako wayatumie, mimi sintomsogelea, wala mchawi yoyote hawezi kusogea, wala shaitani wa aina yoyote hawezi kusogea. Kisha yule shaitani ndo akayasema maneno haya. Ndio maana huwa tunaambizana mashaitani wakati mwingine wanajua, tena wakati mwingine wanajua kuliko hata sisi. Ndio kile kisa cha yule bwana aliyekuwa anafanya biashara kule Basra ya tende, kaenda kulala kwenye ile nyumba, katokewa na jini. Yeye akawa anaisoma ile Ayatul Kursi kujikinga. Kila akifika kwenye kituo lile jini na lenyewe linarudia, kila akienda linarudia, kila akisoma linarudia, na yenyewe anajua tena kuliko hata sisi. Ndio maana huyu shaitani wa kijini Ummu Subiani anamwambia Suleimani, wakiyatumia maneno haya mimi sintowasogelea. Na sio mimi tu, shaitani wa aina yoyote hawezi kusogea, mchawi wa aina yoyote hawezi kusogea. Ndiyo shaitani huyu akayatamka maneno haya, akasema bismillahir rahmanir rahim, huwa rabbun nuril a'la khalaqa samawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahi minallahi wa ila Allahi wa ala Allahi wala ghalibu illa Allah. Bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahi shafi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ni ndefu sana. Sasa hayo maneno tumeyadhibiti kwenye wafku huu. Haya maneno tumeyadhibiti kwenye wafku huu. Wale ambao hawajagi na hela au hela zao ni za kuvutia ugoro, leo ndio huu wafku watauona kwa macho tu. Lakini kwa wale wenye kuthamini majambo tutawakabidhi leo huu wafku. Usichoke. Jumapili iliyopita tulitoa huu. Lakini leo chukua wafku huu, nenda kaweke ndani ya nyumba yako, kaweke katika biashara yako, weka kazini kwako, halafu wale wanaokuchezea uone kama watathubutu. Hata chuma ulete uone kama watathubutu. Nyumba inakaliwa na misukule, ukiweka wakfu huu misukule hawawezi kusogea. Sasa maneno haya Nabiullahi Suleimani alayhi salam kafundishwa na yeye akajiridhisha kweli ni maneno wakiyatumia wafuasi wangu, hakuna shaitani wa kijini atakayesogea, hakuna mchawi wa aina yoyote atakayesogea. Nabii Suleimani akamwachia yule Ummu Subiani. Sasa wewe ambaye hukuilinda nafsi yako kutokana na Ummu Subiani unanusurika vipi? Kwa sababu Ummu Subiani alisema kwa yule mtu ambaye tutakuwa sote pamoja.
Ni Ahlul Badri ambayo inaambatana na vichinjo. Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, adui yako ndiyo atakayekatikiwa na kheri. Kwa hiyo ibada ya kuchinja inamwangamiza adui, inauangamiza uadui. Na tulieleza kwamba Ahlul Badri kwenye mkesho ule wa Ahlul Badri itatanguliwa na rakaa 50. Tutakuwa tunaswali rakaa mbili tunatoa salamu, rakaa mbili tunatoa salamu. Rakaa ya kwanza tunasoma surati al-Fatiha. Baada ya surati al-Fatiha tunatamka maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rakaa ya pili surati al-Fatiha. Baada ya surati al-Fatiha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, mpaka rakaa 50. Na dua inayotanguliwa bwana na swala na ibada ya swala, majibu yake ni haraka. Wakati Salahul Ayub anaikomboa Baitul Muqaddas, wakati anapambana na Mayahudi, kama kesho wanaamkia vita, yeye alikuwa anatembea kwenye hema kuwatizama wafuasi wake, wanajeshi wake wanafanya nini. Akilipitia hema la watu ambao wamesimama wanaswali usiku, alikuwa akisema min huna ta'atil izza, ushindi wa kesho tutaupata kupitia watu hawa. Lakini anapolipitia hema la watu wamelala, anasema min huna ta'atil hazima, kama kesho tutashindwa ni kwa sababu ya hawa mabwana wamelala, hawaswali. Na ndiyo maana kwenye mkesho wa Ahli al-Badri tutaswali rakaa ngapi? Rakaa 50 kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yetu ya kesho iwe na majibu ya haraka. Kwa tunazo operation ndogo ndogo, usidharau hizi operation ndogo ndogo. Jitahidi uzipate hizi operation. Jitahidi leo upate wafku huu wa dua ambayo Nabii Suleimani kafundishwa na Ummu Subiani. Lakini leo pia kwa wale ambao hawajapata zile karatasi 7, leo hatutozitoa bure, kwa sababu tulitangaza ni Jumamosi na tulisema uwezo wetu sisi ni mdogo, hatuna uwezo wa kuwaeneza watu wote. Jitahidini Jumamosi mfike. Sasa yule ambaye atakayepata wafku huu pia nitampa haya mafuta. Haya mafuta yanaitwa ni fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Mafuta haya yanaitwa fimbo ya Musa. Tuliwahi kueleza kwa nini yameitwa fimbo ya Musa. Kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema yamekamuliwa kutoka kwenye mti ambao Nabiullahi Musa alayhi salam aliona moto. Yani moto unawaka kwenye ile miti, lakini ile miti haiungui. Wengine wakasema ule haukuwa moto isipokuwa ilikuwa ni nuru. Yamekamuliwa haya, ndio maana yakaitwa fimbo ya Musa. Wengine wanasema mafuta haya mutaasiratu mina shajarati lyahudi, yamekamuliwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratul yahudi, mti wa Kiyahudi. Ni mti ambao zama za mwisho Waislamu watakapokuwa wanapigana na Mayahudi, yule Yahudi ataenda kujificha nyuma ya mti. Atakapojificha nyuma ya mti, ule mti utamwambia Muislamu, ayuhal muslim hadha yahudi taal faktuluhu, e Muislamu, huyo hapa Yahudi kajificha nyuma yangu, njoo umuue. Ndio maana ule mti ukaitwa ni shajaratul yahudi. Wengine wanasema mafuta haya yamekamuliwa kutoka kwenye mti huo. Yana uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kutengua uchawi, kufukuza mashaitani, kutia nuru katika mwili wako. Mafuta haya pia nitakupatia leo ukikidhi vigezo. Sasa wale ambao pesa zenu ni za kuvutia ugoro, shauri yenu, vuteni ugoro, mapafu yaoze, mpate kansa, shauri yenu. Chukueni vitu vya maana kwa ajili ya kuweka maisha yenu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini pia nitakupatia dawa hii inaitwa Shajaratul Humara. Maana ya Shajaratul Humara ni mti mwekundu na dawa yenyewe ni nyekundu. Hii dawa bana imepikwa kwa mafuta ya ngamia. Dawa hii imepikwa kwa mafuta ya ngamia, na Mwenyezi Mungu anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi binadamu hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa?
Kutazama kuna kukusudiwa hapa, Mwenyezi Mungu anataka tumfanyie utafiti ngamia. Sasa wanawachuoni wamefanya utafiti juu ya mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia yanabatilisha uchawi. Mafuta ya ngamia yanafukuza mashaitani. Mafuta ya ngamia yanatia nuru mwili. Mafuta ya ngamia yanarejesha mvuto. Mafuta ya ngamia yanaweza kutumika kufungua mafundo ya kichawi. Yaani mafuta ya ngamia yanatumika kwenye mambo chungu mzima. Sasa dawa yetu ya Shajaratul Humara inayotokana na mti mwekundu imepikwa kwa mafuta ya ngamia. Baada ya kuwa imewiva vizuri, ikachanganywa na asali mbichi. Pia nitakupatia leo. Na ndio maana hapa tunaona kuna picha ya ngamia imechorwa hapa, kuonekana kwamba mafuta ya ngamia yapo humu. Wewe hela yako ya kuvutia ugoro kavute ugoro. Lakini mbali na hivyo pia nitakupatia hili kombe. Hili kombe tumeiandika hii dua nzima nzima ambayo Ummu Subiani kamfundisha Nabii Suleiman. Lakini pia tumeweka ndani yake zile haikalu zote saba zile. Uidhu nafsi billahi al-aliyyil azim. Tumeziweka zote. Tutakupatia. Lakini na mwisho kabisa mtu atakayekuja atapatiwa na zile twalasim saba. Kwa hiyo ni vitu vingapi? Cha kwanza nakupatia wafu ambao umepigwa lamination. Cha pili nakupatia fimbo ya Musa. Tatu nakupatia Shajaratul Humara iliyopikwa na mafuta ya ngamia. Na nne unapatiwa kombe, na tano zile twalasimu saba. Kisha sasa tutapeana maelekezo hivi vitu vyote unavitumiaje. Lakini sikupi bure hivi vitu, bure ghali bwana. Kwa wale ambao watakidhi vigezo, watakaokuja na sadaka shilingi 10,000 watapatia vitu vyote vinne, na viko vichache sana. Tufanye kwanza zoezi hilo, halafu mambo mengine tutaelekezana. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.